Aina nyingine ya vyanzo vya misingi mibaya asema ni miungu walioabudu wazazi wangu. Wazazi wako waliokutangulia waliabudu nani? Baba yake na Gideon alikuwa anaamini katika Mungu, lakini katika ile safari akaamua kuabudu miungu ya Baali, na miungu ile ikawa inazuia hatima ya Gideoni. Mtoto mdogo amezaliwa ana ushujaa ndani yake wa kuikomboa taifa la Israeli, lakini ndani yake kuna baba yake mwabudu vibaya, na ile misingi inamzuia sio mtu mkuu. Baba yako aliabudu nini? Ibrahim, wewe ni taifa, wewe ni mtu mkubwa, lakini baba yako aliabudu miungu ya Moabu, na mimi Mungu siambatani na miungu mibaya, kwani siwezi kukupeleka pale ambako natakiwa nikupeleke. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo na Esau. Yakobo akazaa watoto 12, mmoja wapo ndio Lawi. Biblia yangu inasema Ibrahim alipokutana na Melkizedeki, alipotoa fungu la 10 akamwabudu Mungu kwa fungu lake la 10, na Lawi alikuwa viunoni mwake akatoa sehemu ya 10. Kwa baba yako, kwa sababu alikuwa atoi fungu la 10, ni mwizi. Kwa Mungu anamhesabia yeye ni mwizi, mpaka wewe ni mwizi, na nani na wewe mtoto utakayemzaa ni mwizi.